La mwisho, Mheshimiwa Halima, wabunge wengi na madiwani ambao walitoka vyama vya upinzani kuelekea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, wengi walijitokeza pia kugombea tena kwenye kura hizi za maoni, lakini wengi wameanguka pia vibaya. Kama mpinzani, unazungumziaje hali kama hiki au hiki ambacho kimeweza pia kuwatokea?
Ni hivi, unajua ile kitu inaitwa malipo ni hapa hapa duniani. Sasa zamani Mwenyezi Mungu alikuwa anachelewesha kulipisha watu. Yaani mtu anaweza akaharibu afu Mungu akampa mabreki kadhaa ili aweze kuja kumfundisha, afundishwe na ulimwengu, sio? Sasa hivi ni Mungu amewapa majibu faster tu. Sababu Mungu anajua kwa namna gani Watanzania kwanza waliowachagua kama wawakilishi. Sababu kama wananchi wameona vyama mbalimbali wakaamua kukuchagua wewe kwa chama fulani, kwa jasho, kwa damu na kwa muda wao, ni upumbavu na usaliti wa kiwango cha lami. Wewe kama mtu ambaye watu wamegharamia kampeni zako, wameenda kupiga kura, wamekusimamia ukatangazwa. Ninasisitiza, sisi wapinzani hatutangazwi kwa kwenda kupiga kura na kulala nyumbani. Tunatangazwa, unapiga kura, unalinda kura, unaenda unalinda ushindi wako kwa nguvu ya umma, kwa sababu hakuna aliyetangazwa. Maana wengi walishinda kutangazwa kwa sababu walifikiria utaenda pale peke yako utangazwe. Kwa kuna watu waliumia hadi Halima nikawa mbunge. Kuna watu waliumia hadi hao maesta wawili wakawa wabunge. Sasa anatokea kiumbe mmoja kwa ubinafsi wake anadharau nguvu ile yote ya umma, anaenda anajiuza kama kipande cha chocolate. Usaliti kama huo Mungu hawezi kuacha ukae muda mrefu. Ya lazima kupige fimbo faster. Sio, umeelewa? Kwa wakapigwa upofu na ujinga wao, wakafanya waliyofanya. Sasa hivi wengine wanalia, wanatupigia simu, tunaomba turudi nyumbani, tulikosea. Yaani hana hata nishai. Unajua kuna ile unaona noma, eh? Yaani unafanya hicho sasa hivi unaona hata haya. Lakini kwa sababu inaonekana walishakosa hata haya, ndio yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nina furaha kwa sababu wamepata kile kilichokuwa halali yao na stahiki yao, na ninaamini itawasaidia kwa maisha yao wanaoenda huko, whether yao ya kisiasa huko baadaye au yao ya career zao za kawaida zingine, watajifunza maana ya uaminifu ni nini kwenye mazingira ambayo umeaminiwa na wengine. Kwa kila kitu kina happen for a reason, lakini mimi nadhani wamepata walichostahili.
Tukushukuru sana.
Nakushukuru.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.